Wanafunzi ambao wanasoma udaktari. Na hapo Mheshimiwa Waziri, ninaomba tusikilizane sana. Tuna wanafunzi ambao wanasoma mnasema wanasomea madaktari utabibu, madaktari wa utabibu, mambo ya utabibu. Wanasoma kwa muda wa miaka 5. Wakishasoma kwa miaka 5 mnawapeleka internship, kwa maana wanakuwepo na ile post internship exam, I mean pre internship exam. Hasa kumekuwa na changamoto sana. Watoto hao wengi ni watoto wa maskini. Amesoma kwa muda wa miaka 5, ameenda kufanya field, ametoka kwenye field, mnampa mtihani huu mtihani ambao kwa kweli kwenye syllabus haupo, ila nyie mliweka kama sehemu ya kuchujia kama sikosei, au ilikuwa mna lengo gani? Lakini hawa watoto wamesoma miaka 5, na ukisoma kwa takwimu za mwaka 2021 2022 kuna madaktari 200 ambao wamemaliza miaka 5 wamesomeshwa na maprofesa wetu hapa nchini, lakini baada ya kufanya mtihani wa pre internship exam wamekwama, mmewaondoa kwenye mfumo. Sasa issue ni moja, miaka 5 daktari amewekeza kwenye kusoma, lakini mtihani huu ambao sio tu wa chuoni, ni mtihani kutoka kwenye baraza la madaktari, mnaita MCT. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, kumbuka hawa ni watoto wa maskini. Angalieni utaratibu mpya jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu hata rufaa zao, ukataji wa rufaa kwa mtu ambaye ameferi hii post, I mean pre internship exam, mwanafunzi huyu utaratibu wa ukataji rufaa haupo open. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, tuna watoto madaktari zaidi ya 200 wamekuwa disqualified licha ya kusoma miaka 5 darasani na wamefundishwa na maprofesa wetu hawa, lakini pili wameenda field na wamefanya vizuri, lakini huu mtihani ambao hauna syllabus, inawezekana nyie mmeweka ndio mlango wenu wa kufungulia mtu aweze kupita, umekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa madaktari wetu nchini. Wakati ambao taifa linahangaika na upatikanaji wa madaktari kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali zetu, ninaomba Mheshimiwa Waziri mliangalie jinsi gani ya kuliangalia. Ninajua mlichokuwa mnachokiangalia, kwa maana kuna sekta binafsi ambayo imekuwa ikipitisha madaktari ambao wako disqualified, wanaenda kutusababishia matatizo. Tafuteni namna jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wamepita chuo kikuu cha Muhimbili na maprofesa ambao tunawaamini waweze wakaende kulisaidia taifa.
Taarifa.
Hawa watu 200 ni watu wengi sana, wamesomea miaka 5, mama ameuza miti, ameuza kuku, amefanya nini.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba ni muhimu sana tuka standardize madaktari ambao wametoka kwenye vyuo na sasa wanaenda kugusa mgonjwa, kwa sababu sasa inakuwa utaalamu na huduma watakaoitoa unahusu kifo ama uzima wa mteja. Kwa hivyo ni swala ambalo kama taifa hatupaswi kucompromise nalo. Kwa hivyo pamoja na gharama mtu anayoweza kuingia kwenye training, lakini at the end of the day daktari anaenda kugusa mtu na hujui atagusa nani. Atakugusa wewe mbunge, atagusa mkeo ama mtoto.
Haya, asante. Taarifa hiyo Mheshimiwa Sanga.
Usalama ni muhimu sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na ninamheshimu sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa sababu hii ni field yake, na hata mimi mawazo yangu yalikuwa ni hayo kwamba Dr.
Sasa mwite basi Dr. Kigwangalla.
Kigwangalla, mawazo yangu na mimi ilikuwa ni yanaendana ni hayo, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, huu mtihani ulikuwa una lengo fulani ambalo waziri analifahamu, lakini umekuja kuinclude hata vijana ambao wako qualified na wamesomeshwa na madaktari wetu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kama ni mchakato uweze kuangaliwa ni jinsi gani ya kuweza kudhibiti. Ni kweli katika jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika hatuwezi kucompromise ni swala la afya na uhai wa mwanadamu. Na hili pia nipitie hapa hapa Mheshimiwa Waziri, kati ya jambo ambalo unatakiwa uliangalie sana ni maslahi ya madaktari kwenye taifa letu.